Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya nahwu. Leo tupo katika darsa nambari 7, ad-darsu raqmu 7, somo namba 7, inna wa akhawatuha, inna na dada zake. Atadhakkar alhuruf allati tansibu almubtada wa tubqi alkhabara marfu'an, herufi ambazo zinaipa fatha mubtada na zinaibakisha khabar kuwa ni yenye rafu, kuwa ni yenye dhamma. Hiya nazo inna, kaanna, lakinna, laita, la'alla. Inna inaitwa akhawatu inna. Kwa hizi ndio herufi ambazo zinaipa fatha mubtada na zinaibakisha khabar ile hali ina dhamma vile vile. Kwa hiyo ukiona jina lolote limetanguliwa na inna au kaanna au lakinna au laita au laalla, hilo jina ujue litapata fatha. Na kama itakuwa amesongamana majina mawili, maana moja la kwanza litakuwa ni mubtada litapata fatha, jina la pili yake litakuwa ni khabar litapata nini? Litapata dhamma, litabaki na dhamma yake vile vile. Inna tufidu tawkida, inafidisha msisitizo. Inna hakika, inafidisha msisitizo. Kaanna hii tufidu atashbiha, inafidisha kufananisha. Kaanna kama vile tulivyosoma katika balagha. Hii inaitwa adatu tashbih. Katika zile arkanu tashbih, nguzo za kufananishia, miongoni mwazo kuna kitu kinaitwa adatu tashbih, kifaa cha kufananishia. Miongoni mwa hizo adatu tashbih ni kaanna. Kwa kaanna hii inafidisha ufananishaji, kana kwamba. Lakinna hii tufidu alistidrak, inafidisha udirikiji. Bwana hawa wameenda lakini fulani, unaona hivyo. Laita tufidu atamanni, laita hii inafidisha kutamani. La, laiti hivi, laiti hivi, laiti ningepata mimi kadha na kadha hivyo. Laalla tufidu taraji, laalla hii inafidisha kutarajia, huenda, laalla huenda. Arib ni rabia. Inna as-sadiqa mahbubun, hakika ya mkweli ni mwenye kupendwa. Kwa asili yake ilibidi ingekuwa as-sadiqu mahbubun, mkweli ni mwenye kupendwa. Ambao as-sadiq inasimama kwa maana ya mubtada, mahbubun inasimama kwa maana ya khabar ya mubtada. Kwa hiyo baada ya kutanguliwa na inna, maana neno as-sadiq baada ya kutanguliwa na inna imepata fatha. So kanuni za lugha zinasema kwamba jina linapotanguliwa na moja na inna au moja kati ya ndugu zake linapata fatha. Kwa sema inna as-sadiqa mahbubun. Laita alghaibina aidun, asili yake ingebidi iwe alghaibuna aidun, wasiokuwepo ni wenye kuja. Kwa hiyo kwa nini imekuja alghaibina isingekuwa alghaibun? Kwa sababu itanguliwa na laita. Kaanna al-ursa idun, kana kwamba harusi ni idi. La'alla al-azhara mufattahatun, al-fariqu qawiyun.
Lakinna alfawza sahlun, kundi ni lenye nguvu lakini kufaulu ni kwepesi. Innal mu'minina sadiqun, hakika ya waumini ni wa kweli. Inna ni harfu taukidin wa nasb, ni herufi inafidisha msisitizo na nasbi, yani inayotia fatha jina linalokuja mbele, ambayo ni tansib almubtada, inaipa fatha mubtada wa tarfa'u alkhabar, ambao ila jina litaitwa kuwa ni ismu inna na itaitwa kuwa ni khabaru inna. Kwa hiyo as-sadiq anasema ni ismu inna mansubun, ni jina la inna ni lenye nasbi wa alamatu nasbihi alfatha. Mahbubun ni khabaru inna marfuu wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Laita alghaibina aidun, laita ni harfu tamanni, herufi ya kutamani. Alghaibin ni ismu laita mansub wa alamatu nasbihi, alama ya nasbi yake ni limadha? Liannahu jamu mudhakkar salim, na jamu mudhakkar salim alama yake ya nasbi ni ya, na kwa ni niyabatan. Aiduna ni khabaru laita marfuu alamatu raf'ihi alwaw liannahu jamu mudhakkar salim, alama yake rafu ni waw kwa sababu ni jamu mudhakkari salim. Kaanna ni inakuwa ni harfu tashbih, herufi ya kufananisha. Al-urs inakuwa ni ismu kaanna mansubu alamatu nasbihi alfatha. Aidun ni khabaru kaanna marfuu alamatu raf'ihi aldhamma aldhahira ala akhirih. La'alla al-azhara mufattaha harfu taraj, la'alla ni harfu taraj. Al-azhara ni ismu la'alla mansub wa alamatu nasbihi alfatha aldhahira ala akhirih. Mufattaha ni khabaru la'alla marfu alamatu raf'ihi aldhamma aldhahira ala akhirih. Alfariqu qawiyun, fariq ni ismu mubtada, mubtada marfu alamatu raf'ihi aldhamma. Qawiyun ni khabaru marfu, khabaru ya mubtada marfu alamatu raf'ihi aldhamma, lakin ni harfu istidrak. Alfawz ni ismu lakin mansub alamatu nasbihi alfatha. Sahlun ni khabaru lakin marfu alamatu raf'ihi aldhamma aldhahir ala akhirih. Inna almu'minina sadiqun, inna ni harfu tawkidin wa nasb. Almu'minin ismu inna mansub alamatu nasbihi alya li'annahu jamu mudhakkar salim. Sadiquna ni khabaru inna marfu alamatu raf'ihi alwaw li'annahu jamu mudhakkar salim. Atadarrab ala al-i'rab, nafanya mazoezi juu ya i'rabu. Tadarrab, a'rib ma tahtahu khat fi al-jumal al-atiya. A'rib, irabia kile ambacho chini yake kina mstari katika sentensi zifuatazo. Inna at-taswira fannun, laita Filistina mutaharriza, kaanna alqaryata madinatu, la'alla al'asafira mughrida. Huna nabatu alkalima fannu khabaru inna, Filistin ismu laita, qawiy ismu kaanna, mughrida ni khabaru la'alla. Kwa sababu tumeambiwa kwamba hapo tuirabie maneno ambayo chini yake yana mstari. Naam, insha Allah taala tuishia hapo, tutakuja kuanzia dars رقم 8 insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.